Tumeandaa kliniki ya kusikiliza migogoro na kero mbalimbali za wananchi. Kliniki hii inahusisha taasisi zote za serikali, hasa idara zote za manispaa ya Kigamboni ikiwemo ardhi, elimu, afya, maendeleo ya jamii, idara ya sheria na idara zingine zote. Lakini tunachukua taasisi za umma kama TARURA, TANESCO, tuko na NSSF hapa, maanake tuna wanachama wetu ambao wanapata michango yao, wao wanapeleka michango yao na taasisi zingine mbalimbali. Lengo ya kliniki hii ni kuwaletea wananchi huduma karibu, kwa sababu kumekuwa na kero mbalimbali ambazo tunaamini kwamba kupitia idara na taasisi hizi za umma za serikali tunapata ufumbuzi wa haraka. Kwa mfano, kwenye migogoro ya ardhi tuna kero mbalimbali ambazo zimegawanyika kwenye idara ya ardhi ambayo iko chini ya mkurugenzi wa manispaa. Kuna wanaolalamikia vibali vya ujenzi vinachelewa, kuna wanaolalamikia migogoro ya mipaka, kuna wanaolalamikia upatikanaji wa hati, kuna wanaolalamikia upatikanaji wa leseni na kulipa kodi mbalimbali za ardhi. Kwa hiyo vyote hivyo vinapatikana kwenye mwavuli mmoja wa idara ya ardhi. Lakini tunashukuru na Wizara ya Ardhi imetupa wawakilishi wake. Kama mtu anataka kusajili upatikanaji wa hati inapatikana hapa hapa. Kwa hiyo kliniki imeanza tarehe 28 mwezi wa kwanza na itakamilika tarehe 5 mwezi wa pili. Tumepata kero mbalimbali. Lakini pamoja na kero za wananchi, sisi kama serikali tunakusanya kodi na tozo mbalimbali kutoka kwa wananchi wetu. Ndio maana unaona wapo hapa TRA, wapo hapa NSSF. Kwa mfano NSSF tuna taasisi 18 ambazo hazijapeleka michango ya wanachama wao. Kwa hiyo unaweza ukaona haki za wanachama ambao ni watumishi wao zinapotea, ambao ni raia wetu. Tunadai zaidi ya shilingi milioni 800. Lakini tunadai kodi za ardhi. Tuna wananchi 250 au taasisi 250 ambapo tunadai bilioni 14.4. Hizi ni kodi za ardhi. Watu wamechukua ardhi, tumewapa hati, na kwa bahati mbaya kwa Kigamboni hata kuendeleza maeneo yao hawaendelezi. Yamebaki, yamekuwa mapori. Unakuta watoto wanapata shida kutoka mtaa mmoja kwenda mtaa mwingine, kwenda shule, wanapita kwenye mapori. Wizi, ubakaji umekuwa mkubwa kwa sababu ya mapori. Sasa tumeshaweka mpango huo, wale wanaodai michango ya wanachama, kesho kutwa Jumatano saa 4 tutakuwa na hizo taasisi 18 ambazo zinadaiwa milioni 800 na NSSF. Watueleze watalipa vipi hizo fedha kwa makubaliano tutakaokubaliana. Lakini na hao wanaodaiwa kodi ya ardhi bilioni 14.4 tutakutana nao siku ya Alhamisi saa 4. Walete mpango wa namna ya kulipa kodi hizi za ardhi, lakini watuletee mpango wa kuendeleza haya maeneo. Lengo la serikali kutoa maeneo haya ya ardhi sio wananchi wajigeuze kuwa wamiliki wa ardhi, wanakuwa kama ndo land bankers. Wawekezaji wanakuja wanashindwa kuwekeza kwa sababu eneo ni la mtu, kapima kachukua hati, ni pori. Kwa hiyo masharti ya hati inaeleweka, ukipata ndani ya miaka 3 unatakiwa uendeleze. Kwa hiyo tutakuwa na kikao kizuri siku ya Alhamisi saa 4 na hawa wananchi. Lengo la serikali, hatutaki kumpeleka mtu mahakamani. Lengo la serikali tunataka kuona uwekezaji kwenye maeneo haya ya ardhi. Kupitia uwekezaji sisi ndio tunapata kodi, kupitia uwekezaji sisi ndio tunaboresha huduma mbalimbali za kijamii, kupitia uwekezaji ndio tunapata ajira kwa vijana wetu. Ili kama hawana uwezo wa kuwekeza kwa sasa, ardhi ya Tanzania haijai. Wapishe maeneo yawe wazi, ambao watu wenye mitaji wanataka kuwekeza wawekeze maeneo haya ambayo tayari tumepitisha miundombinu ya umeme, barabara na maji. Kwa hiyo kliniki ina mafanikio makubwa na ninaamini kabisa mwisho wa kliniki hii tutatoa taarifa rasmi ya mafanikio tutakayoyapata.
Unakumbuka nini juu ya huduma bora wakati wa mapumziko yako? Je, ni ule upepo unaovuma kutoka pwani ya Ziwa Victoria huku vipepeo na sauti za ndege zikipamba ngoma ya masikio yako?
Au uzuri wa vyakula kwa utaalamu wa ladha kutoka bahari ya Hindi, Kichina hadi vyakula vya bara na vya Kiswahili? Au lepe la usingizi kutoka kwenye vyumba vyenye hadhi ya nyota 5? Ama ndo ile raha ya maji kwenye swimming pool safi yenye maji ya kunukia? Unakumbuka? Hapana? Karibu Chato Beach Resort iliyoko Chato mkoani Geita, au tupigie Chato Beach Resort, mapumziko ya kweli.